Nasema mito jamani, mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani, mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito, mito ya baraka. Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu, mito ya baraka. Ahadi za Mungu.
Walimu wa watoto wanafanya kazi kubwa sana, hasa katika kipindi ambacho utandawazi ni hatari sana kwa jamii ya leo. Watoto wanajifunza mengi. Namna gani watoto wetu tunaweza kuwasaidia ni pamoja na kuwapa watoto muda wa kujifunza mambo ya Mungu. Shangilia kwa makofi. Sasa hivi duniani kote iko hiyo hofu kwamba watoto wetu wanapitia changamoto kubwa ambayo bila msaada wa neno la Mungu hata watoto wetu watapotea. Tunapokuwa na walimu ambao wanaendelea kuwafundisha watoto wetu katika mambo ya Mungu kwa njia hiyo, tunaamini watakuwa salama. Karibu idara ya watoto. Baada ya watoto watatoa matoleo. Mungu awabariki sana.
Asante baba, unaweza kupiga makofi mengi kwa ajili ya baba yetu Askofu Mkuu. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana kanisa. Haleluya. Asante baba na mama na uongozi mzima wa kanisa pamoja na kanisa zima. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya neema yake. Ametupatia kibali tena sisi watoto tutakuwa mbele zenu siku ya leo kwa ajili ya kuonyesha yale ambayo tunajifunza darasani. Bwana Yesu asifiwe. Basi watoto watakuja kutuonyesha vitu kadhaa. Tutakuwa na watoto ambao watatuambia maono yao au ndoto zao wanataka kuwa nani, lakini pia kuna watoto ambao watatufundisha kidogo walichojifunza darasani, na tukipata nafasi muda ukiruhusu tutaweza kutupatia na wimbo pia. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuomba sana watoto wanapokuja watie moyo wa kupiga makofi mengi na kuwashangilia watoto wetu. Haleluya. Amen. Karibuni. Makofi mengi kwa ajili yao. Tutaanza na mtoto mdogo kabisa, Alma, mtumishi wa Bwana.
Praise the Lord, Church. My name is Alma Mbwana and I have a message to share with you. Jesus died because of our sins. He died to set us free. Isaiah chapter 53 verse 5. The Bible says, by his stripes we are healed. Thanks for listening. God bless you.
Amen. Makofi kwa Alma. Alma alikuwa na ujumbe akituambia kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, lakini pia akatutajia Isaya 53 mstari wa 5 kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. God bless you Alma, that was wonderful.
Praise the Lord, Church. My name is Marisa and I'm here with a message from Proverbs chapter 16 verse 3. It says, "Commit thy works unto the Lord, and thy thoughts shall be established." The Word of God teaches us that if we commit to God our plans, He will help us to reach our dreams. If you have a plan or a dream or a vision and expect it to be a reality someday, I encourage you to commit them to God, because to God all things are possible. As children, we have decided to commit to God our life, our plan, our vision and dreams, so that God makes them reality. Thank you and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Miriam Isaac Rajabu. Ujumbe wangu umetoka kwenye kitabu cha Mithali 16 mstari wa 3, nao unasema, mkabidhi Mungu kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Neno la Mungu linatufundisha kuwa tukimkabidhi Mungu mipango yetu, atatufanikisha kutimiza ndoto zetu. Kama una wazo lolote au ndoto yoyote na unatarajia siku moja itimie, mkabidhi Mungu mipango yako, maana kwa Mungu yote yanawezekana. Hata sisi watoto tumeamua kumkabidhi Mungu mawazo yetu na mipango yetu ili ndoto zetu zije kutimia siku moja. Asanteni na Mungu.
Amen. Wapigie makofi watumishi wa Bwana. Hawa watoto walikuwa wanatuonyesha kwamba inatupasa kumkabidhi Bwana mipango yetu, lakini pia wao wenyewe wana ndoto zao na wana maono yao wanayotaka kuja kuwa. Tutakwenda kuwasikia wamemkabidhi Bwana kitu gani. Jiandae kusikia mambo mazuri na makubwa kutoka kwa watoto wetu. Unaweza ukapiga makofi mengi wakati watumishi wa Bwana wanapita.
Jopo kubwa la madaktari bingwa wakiingia uwanjani, washangilie watumishi wa Bwana, madaktari wetu.
Praise the Lord, church. My name is Alma Mbwana. I'm going to tell you who I want to be when I grow up. I want to be a doctor so I can treat people, children and grown-ups with diseases. Thank you.
Amen. Makofi kwa ajili ya Daktari Alma. Yeye anataka akiwa mkubwa awe daktari aweze kuwatibu watoto na watu wazima wenye magonjwa mbalimbali. Thank you, Alma.
Praise the Lord, Church. My name is Marisa and I'm here to present my dream. My dream is to become a doctor. I want to be a doctor so as to save other people's life. For many people die of diseases, so I want to treat them so as to save their life. And I'll pray for them so as God may provide illness to them. Thank you and God bless.
Amen. Huyo ni Dr. Malisa, naye anataka kuwa daktari ili awasaidie watu kuwatibu, lakini hataishia hapo, atawaombea ili Mungu aweze kuachilia uponyaji juu yao. God bless you, Malisa. Welcome, Doctor.
Praise the Lord, Church. My name is Godwin Wakiboya and I'm going to tell you who I want to become when I grow up. I want to become a cardiologist because I want to treat people with heart diseases. I want to help them because it is a deadly disease which affects both children and grown-ups. I will not only treat them with medicine, but also pray for them in my free time. Thank you, God bless.
Amen. Makofi kwa ajili ya Dr. Gwandumu. Yeye anataka kuwa daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa sababu anasema ni ugonjwa ambao unaua watu wengi, na yeye anataka awasaidie watu, lakini pia hataishia kuwatibia kwa matibabu tu ya dawa na yale tuliyozoea, ila atawaombea pia ili waweze kupona. Amen. God bless you, Dr. Gwandumu.
Praise the Lord, Church. My name is Hilda Jackson. I'm here to present about my dream. My dream is to be a doctor because I want to be a doctor to save people's life and also to pray for them and God help them in their diseases.
Makofi kwa ajili ya Dr. Ellis, na yeye pia anataka kuwatibu wagonjwa, lakini awaombee ili waweze kuwa vizuri. Karibu Dr.
Praise the Lord, Church. My name is Ivan George Mtere. My dream is to be a doctor. I want to be a doctor because I want to treat sick people and save their life, especially children. Thank you and God bless.
Jamani, makofi kwa ajili ya daktari bingwa wa magonjwa ya watoto. Yeye amesema kabisa atashughulika na watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Judith Kakikumbi. Ndoto yangu ni kuja kuwa daktari bingwa wa macho. Nataka kuwa daktari wa macho kwa sababu utandawazi umeharibu sana vijana pamoja na watoto, na mimi nataka kutatua tatizo hilo. Asanteni na Mungu.
Haya, mtaalamu wa masuala ya macho hapo. God bless you, Dr. Judith.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Given Method Gadau. Ndoto yangu ni kuwa daktari. Nataka niwe daktari ili niweze kuwasaidia watu. Mimi nitakuwa daktari bingwa nataka niwe daktari bingwa ili niweze kuwasaidia watu wenye magonjwa mbalimbali. Asanteni na Mungu awabariki.
Amina. Thank you, Dr. Given. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Daniel Mkwele Chipya. Ndoto yangu ni kuja kuwa mwanajeshi na ningeendelea kusomea udaktari. Ndoto yangu ya kuja kuwa mwanajeshi ni kuweza kutetea nchi yangu na kuwa daktari endapo itakuwepo kama kwenye vita, wenzangu wakaathirika, labda wakaumia, akaona tatizo nimsaidie ili tuweze kukomboa taifa letu. Nahitaji sana maombezi yenu ili niweze kufanikisha ndoto yangu. Asanteni.
Amen. May you please put your hands together for our brave soldier. Mungu akubariki mwanajeshi wetu. Makofi mengi kwa ajili ya madaktari wetu. Msishangae wote ni madaktari. Tunaamini kila mtoto ana nafasi ya kuwa kile anachokitaka. Tungeweza kuwalazimisha wao vitu vingine, lakini tumewapa nafasi ya kuzungumza vile ambavyo wanasikia kutoka moyoni mwao. Tuongeze makofi tena.
I want to become a teacher because I want to educate people and to change the life of people through knowledge. Thank you and God bless you.
Amen. Makofi kwa ajili ya mwalimu huyu, anataka kubadilisha maisha ya watu kwa kuwapatia maarifa mbalimbali. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Catherine Sibra na ndoto ya kuja kuwa mhasibu kwa sababu nahitaji kusaidia kampuni na taasisi mbalimbali katika uandaaji wa fedha. Katika uandaaji huu nitaonyesha faida na hasara zote walizozipata na pia kusaidia katika kuambia njia gani waweze kuzitumia katika kuinua taasisi yao au kampuni. Na pia nitaweza kuwasaidia katika matumizi mazuri ya rasilimali za uchumi. Sio hivyo tu, nahitaji kuwa mhasibu ili niweze kufanya ukaguzi wa vitabu mbalimbali vya fedha kutoka kwa wahasibu wengine, ili niweze kuona kama taarifa walizoziandika ni za ukweli au sio za ukweli. Kama ni za ukweli, nitawapongeza na Mungu wa mbinguni awabariki, na kama sio za ukweli, sitowakingia kifua na nitaruhusu sheria wachukue juu yao. Asanteni na Mungu awabariki.
Amen. Thank you so much, our accountant and auditor. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Victoria. Ndoto yangu kuja kuwa mwanasheria. Hapa nchini kuna wanasheria wengi, lakini mwanasheria anayemjua Yesu anahitajika zaidi, kwa sababu wanasheria ambao hawamjui Yesu wanaweza kupewa rushwa na wasitende haki sawa, lakini mimi kama mwanasheria anayemjua Yesu nitatenda haki sawa kwa wote. Asanteni na Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Brian Yohana. Ndoto yangu nataka ije kuwa mwanasheria. Nataka kuwa mwanasheria kwa sababu ili kusaidia watu kupata haki zao na pia kuhakikisha watu wanafuata na kutii sheria na kanuni za nchi. Asanteni.
Asante. Mwanasheria mwingine, makofi kwake.
Praise our church. My name is Upendo Fen Birini. I come to present about my dream. When I grow up, I want to be a lawyer because I want to defend people's rights and to bring justice to all peoples. I need a prayer and God bless you. Thank you.
Jamani, yeye pia anataka kuwa mwanasheria ili aweze kuhakikisha haki za watu zinapatikana vizuri na zinalindwa. Mungu akubariki. Karibu.
Brother Church, God is good all the time. My name is Russell Mobora. I want to be an activist. I want to be an activist because to protect street children, refugees, and other people, to protect them from oppression. Thank you and God bless you.
Amen. Makofi kwa ajili ya Dora. Dora yeye anataka kuwa mwanaharakati ili aweze kutetea haki za watoto wa mtaani, wakimbizi, wazee na watu wote wenye mahitaji maalumu ili wasiweze kuonewa na kukandamizwa. Asante activist wetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Elisha Gadau, ndoto yangu ni kuwa mfanyabiashara. Kwa sababu nataka niwe mfanyabiashara ili niweze kuwasaidia watu mbalimbali na pia watu niweze kuwasaidia kuwauzia kwa bei nafuu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nataka nifanye biashara katika nchi mbalimbali na kuweza watu kuifurahia.
Makofi kwa businessman wetu Elisha.
Praise the Lord, Church. My name is Mr. Evans Chocha. When I grow up, I want to be a scientist. I want to conduct different researches concerning diseases and finding the way on how they are transmitted, symptoms, and how to treat. Also, I will do researches in different medicines so that to help people who will be suffering. Also, as a Christian, I'll do all this by following the guidance of the Holy Spirit. Thank you and God bless.
Amen. Makofi kwa ajili ya Mwiza. Mwiza anataka kuwa mwanasayansi ambaye atakuwa anafanya tafiti mbalimbali za madawa na kufuatilia magonjwa mbalimbali ili aweze kujua namna za kukinga na kuzuia, lakini hataishia tu kufanya hizo tafiti kikawaida. Tafiti zote hizo atazifanya na ugunduzi wote huko uongozi wa Roho Mtakatifu. Hallelujah. God bless your scientist.
Good Church. My name is Frank German Gimba. I'm here in front of you to present my dream. I have two dreams in my hand. The first dream is being a zoologist. A zoologist is a person who studies about animals and treat them. The purpose of choosing this dream is that many animals have been extincting in very high rates. So I need to build a system which will help our Tanzania wildlife to be protected from poachers. The second dream is that a businessman. In Tanzania, we have many companies, but we don't have a car company. Tanzania, we use a lot of money to buy cars from Other countries, but I said no, I need to build our own company which will not use a lot of money to buy cars. Thank you, God bless.
Amen. Makofi kwa ajili ya Frank. Frank yeye ana ndoto mbili. Ya kwanza anataka kuwa mtu atashughulika na masuala ya wanyama. Kwa sababu gani? Anaona Tanzania tuna rasilimali nyingi sana za wanyamapori na maliasili, lakini hazitunzwi. Kwa hiyo anataka aje kuweka mifumo ambayo itasaidia wanyama wawe katika mazingira salama, lakini waweze kutufaa kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hakuishia hapo, Frank anatamani kuja kuwa mwenye kampuni ya kuzalisha magari hapa Tanzania, ili tusiishie tu kuagiza magari kutoka nje, tuyanunue hapa kwetu kwa bei nafuu, lakini pia tuweze kuwauzia watu wengine na sisi tupate faida. Mnaweza kuongeza makofi mtoto akiwaza vitu kama hivyo.
Praise the Lord, Church. God is good and all the time. My name is Prince Norbert Mgeni, and I'm here in front of you to tell you about my dream. My dream is to become a civil engineer. I want to be a civil engineer so that I can build good and modern infrastructure for my people and my nation. Because my country is still in the process of developing, there are some other areas they still have poor infrastructures. So I want to build for them so that even our country can be a developed country like other nations. Thank you and God bless.
Amen. Makofi kwa ajili ya muhandisi wetu Prince. Yeye anataka kuwa muhandisi ili aweze kutujengea miundombinu mbalimbali hapa nchini, kwa sababu taifa letu linaendelea. Anaona kwamba kuna vitu tunakwama kwa sababu hatuna miundombinu. Kwa hiyo anataka afike huko mbele atuwekee miundombinu na sisi tufanane na mataifa yaliyoendelea. Asanteni sana watumishi wa Bwana. Makofi mengi kwa ajili ya professionals wetu hawa, wataalamu wa kizazi hiki. Hatusemi kizazi cha kesho, ni kizazi hiki. Tuendelee kuwaombea. Najua wazazi mwingine umeshangaa mwanao ndo anataja kipaji chake hapa. Kwa hiyo tunaomba tusaidie huko nyumbani, umtie moyo. Makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu wanaoendelea kuja hapa mbele. Hawa ni watumishi wa Bwana, watakwenda kutushirikisha yale ambayo tumekuwa tukijifunza darasani kwa muda wa miezi kadhaa iliyopita. Tumekuwa tukijifunza matendo ya mwili na matendo ya roho. Kwa hiyo watatufundisha kwa ufupi kile ambacho wamekipata. Makofi kwao jamani.
Praise our church. My name is Kanyuri Makiba, and I have a message for you from Romans chapter 8, verse 8. The Bible says, "Those who are led by the flesh cannot please God. The flesh desires the ways of the world that are evil before the eyes of the Lord." We can only please God by being led by the Holy Spirit. The Holy Spirit will only lead us if we are born again. We Christians who make time to read the Word of God and pray every day can please God. Thank you. God bless you.
Amen, amen, amen. God bless you. Bandumi, welcome.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Given Method Gadao. Ujumbe wangu umetoka katika Warumi 8:8, nao unasema wala ufuatao mwili hawezi kumpendeza Mungu. Huu ujumbe unamaanisha hivi: ukiufuata mwili na matendo yake huwezi kumpendeza Mungu. Pia kama sisi Wakristo tuliookoka tunahitaji tuifuate Roho wa Mungu ambaye anaweza kutuongoza kwenye masomo yetu, kwenye kila jambo tunaenda kufanya, ili tuweze kufanikiwa au kurithi ufalme wa Mungu. Ni lazima tuifuate Roho ituongoze. Asanteni.
Amina. Makofi kwao, ni watumishi wa Bwana walikuwa wanatuambia Warumi 8:8. Gwandumi alituambia kwa lugha ya Kiingereza na Given alitafsiri kwa Kiswahili. Makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu. We are proud of you guys. Karibuni mnaofuata. Wanapokuja unaweza kuongeza makofi zaidi, kuongezea mwendo.
Praise the Lord, Church. God is good and all the time. My name is Prince Norbert Mgeni, and I'm here in front of you to share with you a message from Romans chapter 8, verse 14. It says, "For those who are led by the Spirit of God, these are the sons of God." Praise the Lord, Church. For this month, we have been learning about the acts of the flesh and the acts of the Spirit. The acts of the flesh, these are the acts which go against the Lord. But the acts of the Spirit, these are the acts which follow the rules and regulations about God. The acts of the flesh include jealous, being jealous, theft, and many others. But the acts of the Spirit are kind, love, and peace. So from this Bible verse, it is telling us, if you be led by the Spirit of God, you will be the son of God. So if you be led by the Spirit of God, you will be fulfilling the acts of the Spirit. The acts of the Spirit, there is a Fruit of the Spirit. The fruit of the Spirit, you can get it from Galatians chapter 5 verse 22 up to 23. It says, but the fruit of the Spirit is love, peace, joy, patience, kindness, goodness, faith, faithfulness, gentleness, self-control, and many others like that. So, for my advice, I would like you to be followed by the Spirit of God in order to be known and considered as the Son of God. Thank you and God bless you. Thank you, Princess.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Victoria. Ujumbe wangu unatoka katika Warumi 8:14. Nao unasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ujumbe wetu unasema kwamba wale wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu, kwa sababu ukiongozwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anaweza kukusaidia ukatenda tunda la Roho, kwa mfano upendo, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Lakini usipoongozwa na Roho wa Mungu utaufuata mwili na kutenda matendo ya mwili, kwa mfano wizi, chuki, hasira na mengineyo. Kwa hiyo inatupasa tuongozwe na Roho wa Mungu kwa sababu yeye anaweza kusaidia kutenda matendo kumpendeza Mungu. Asanteni na Mungu awabariki.
Amen. Thank you so much. Makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu wanapokuja wengine kumalizia kile walichojifunza darasani.
Hello, Church. My name is Frank Mgimba. I'm here in front of you to present a scripture from Galatians chapter 5, verse 16. It says, I say then, walk by the Spirit, and you will never carry out the desires of the flesh. The flesh is the visible body we see. The acts of the flesh, which are theft, witchcraft, hatred, and uncleanness, while the acts of the Spirit, which are happiness, love, joy, and self. As in the Bible tells us, flesh and the Spirit fight to gain control of you. That's why I give you the advice that if we walk with the Spirit, we must live with the Spirit. Thank you and God bless you.
Amen. Thank you, Frank. God bless you. Welcome, Catherine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Catherine, naenda kutoa ujumbe uliopo katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 16. Nao nasema, basi enendeni kwa Roho, wala kamwe hamwezi kutimiza tamaa za mwili. Ujumbe wa kwanza unatoka katika kifungu cha kwanza kinachosema basi enendeni kwa Roho. Ujumbe huu ni kwamba yatupaswa kuongozwa na Roho wa Mungu na kuenenda katika yale ambayo Roho wa Mungu anatuagiza kuyafanya. Na ujumbe mwingine unatoka katika kifungu kizima cha basi enendeni kwa Roho, wala kamwe hamwezi kutimiza tamaa za mwili. Ujumbe huu ni kwamba yatupasa kuenenda katika Roho, hatuwezi kutimiza tamaa za mwili, kwa maana Roho na mwili hawa ni maadui, na nia ya Roho ni uzima na amani, na nia ya mwili ni mauti. Ukimkubali Roho wa Mungu awe katika maisha yako, atakupeleka katika uzima na amani na kulitenda tunda la Roho ambayo ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole na kiasi. Lakini ukimruhusu mwili akuongoze, atakupeleka katika mauti na kutenda matendo ya mwili ambayo ni chuki, uchawi, faraka na mengineyo. Hivyo basi yatupasa sisi watoto tumjuao Yesu Kristo tumruhusu Roho wa Mungu awe katika maisha yetu na atuongoze katika kila kitu. Asanteni na Mungu awabariki.
Amen. Unaweza ongeza makofi zaidi kwa ajili ya watoto. Wakati huo watoto wanakuja kwa ajili ya kutupatia wimbo mfupi tu. Makofi mengi sana kwa ajili yao. Unaweza kuongeza makofi zaidi mzazi kama amefurahia kile ambacho watoto wamefanya mahali hapa.
Kuongeza makofi zaidi, makofi zaidi.
Amen, amen. Hebu tumshangilie kwa makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na naomba nitoe pongezi za pekee kwa Mwalimu Ima Sudi. Mwalimu Ima Sudi, naomba usimame. Huyo ndio mtunzi na mtengenezaji wa wimbo huu. Mungu awabariki sana.
Asante sana kanisa, watoto msiondoke, waje tuwaombee, maana Biblia inasema utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Wamekusudia, wana ndoto na maono. Maandiko yasema yale waliokusudia yatathibitika kwao. Kutaka na kutenda ndani yao ni Mungu kulitimiza kusudi lake jema. Tunamshukuru Mungu sana pia kwa na uhakika wa continuity wa kanisa. Ukiona hili ni kanisa kubwa sana na bado wako wadogo zao wengi, kanisa ambalo namna hii kuliko kakuta kanisa limejaa watu wazima wakiondoka, una uhakika wa kanisa kuwepo. Lakini kwa jinsi walio hawa tunamshukuru sana, na Bishop Obakama atasema maneno machache kwa yale ambayo anatia moyo watoto, lakini pia kanisa tumwamini Mungu atatuongoza kuombea watoto hawa ndoto zao, maana tulisema asubuhi hawa watoto wameamua wao. Sisi wakati Gwandumi anakazana kwamba atakuwa daktari, kama wazazi tunamwona ana uwezo mkubwa sana katika masomo ya science, anaweza sana hesabu. Kwa hiyo tulikuwa tunamuuliza kwa nini usifikirie kuwa engineer, kufanya masomo, lakini yeye amekusudia kama alivyosema, taka kuwasaidia watu kwa sababu magonjwa ya moyo yanawasumbua watu wengi sana. Kwa hiyo watoto wote waliosema ni vile wanavyoota ndoto zao. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Na uelewe kwamba dunia yote inatufuatilia. Kwa hiyo dunia yote inaona ndoto za watoto wetu. Shangilia kwa makofi. Kimleta Bishop Obakama aseme moja mawili matatu, lakini pia kanisa kwa pamoja tutaungana kuombea watoto wetu hawa ndoto zao. Nilipokuwa na ndoto nikiwa darasa la 6 kusoma Bachelor of Commerce. Nikiwa darasa la 6 nitamani kusoma Bachelor of Commerce. Nikaenda form 5 akaniambia nichukue PCB. Nikachukua PMM. Sikuendelea nayo, nikasema lazima nikasome EGM, maana nataka kusoma Bachelor of Commerce. Kwa University of Dar es Salaam hatukuwa na Bachelor of Commerce, lakini wasema mwakani tuko mwaka wa pili itakuwepo. Nikaingilia kati, nikaiomba University of Dar es Salaam kwamba sisi tutakuwa mwaka wa pili tusome Bachelor of Commerce. Ilikuwa ni ndoto yangu, na kweli ndoto yangu ambayo nilikuwa nayo toka darasa la 6 nikapata kusoma Bachelor of Commerce degree. Kwa hiyo hawa watoto ndio nazo, tuwaombee Mungu afanikishe, kwa sababu ni Mungu aliyeweka ndani yao, maana kutaka na kutenda.